Tukaweze kumtumikia. Kuna watu walikuwa wametuma apology zao. Bro alikuwa amesema hata kuwa kuna mahali walikuwa waende na mama yake, na wale wengine walikuwa wamesema wako na safari. Ninamshukuru Mungu sababu kwa hiyo ushuhuda imetolewa wakati mama amesema alikuwa kwa safari, sababu tumeona watu wanasafiri, wanaenda, wengine hawarudi. Mnaamka mnapanga safari, wengine hata hawafiki kwenye wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona umeamka, umeweza kuona mchana, umeweza kuwa na neema ya Mungu ya kujua ya kwamba vile Mungu amekuokoa, kujua ati hii siku yenye niko ni Mungu amesababisha nikue. Hiyo ni kipawa kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa umesikia Roho wa Mungu ameniinsist tuweze kuombea hiyo jamii ambao wameenda kwa safari. Sababu kwenda na kurudi ni kiama kia Ngai. Guthii thabarĩ na gucoka, na gucoka twina ũgima wa mwĩrĩ, kiu ni kiama kia Ngai. Kwa hivyo ninashukuru Mungu mahali ametufikisha na mahali anataka tuelekee. Sababu hapa sio mwisho, hapa ni mwanzo. Na ndiposa maandiko ya Mungu inasema ni kaba kĩambĩrĩrio kĩa ũndũ, kĩambĩrĩria kaba kĩrĩkĩrĩro kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Sababu mwanzo wetu unaweza kuwa tunaona ni mzuri, ama tunaweza kuona uko na mapigo, uko na majaribu, lakini mwishowe tutaweza kukamilisha tukiwa na Mungu. Praise the name of the living God. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia afadhali tusianze na roho tumalizie na mwili. Tuombe sana, tukianza na roho tumalizie na roho, sababu kuna mahali tunaelekea. Wakati tutafikisha miaka kama ya our moms there, tukue tunajua labda tulianza tukiwa vijana, lakini kuna mahali tutaenda tufike. Huyu Yesu tutakuwa tumembeba hadi mwisho, ama tutamwacha vile tu tunaendelea kuzeeka, ama tunaendelea kuongezeka kwa miaka. Tutaenda tukimwacha Yesu, tuweze kumbeba Yesu hadi tamati, hadi mwisho. Praise the name of the living God. Nimemuona Mungu akiwa mwaminifu, sababu amepelekana nami safari yote, mahali tulianzia hata wakati huu. Ni wega kurutaga wĩira, tondu maandĩko ma Ngai maratwĩra naguo wĩira wa tũnua twitũ nĩ ũgatoragia shaitani. Kwa hivyo tukitoa ushuhuda, tukiweza kuconfess matendo ya Mungu, hata ile majaribu ilikuwa ikuje kwa maisha yetu itaweza kushindwa na Roho wa Mungu. Praise the name of the living God. Tondu wĩira wa tũnua twitũ nĩguo watũma tũtorie. Koguo nĩ ndĩrerahĩra Ngai nĩ tondũ wa kuma harĩa twambĩrĩirie nginya haha tũkinyĩtie, ngona nĩ kĩama gĩake na nĩ hinya wake. Mwathani arogocwo. Siku ya leo, neno la siku ya leo, kwa sababu kuna kitu tu imering kwa mind yangu. Sababu kutoka Friday nilikuwa nawazia, na ndiposa wakati tulikuwa kesha nilisikia tu tumeongea mambo ya faith, tulihubiriwa kuhusu faith. Na saa hii nikajua faith inakujaga wakati Roho wa Mungu ako ndani yako. Jana tukaongea na mama na simu, nikasikia akiongea kuhusu Roho wa Mungu. Nayo hiyo Friday nilikuwa nimezungumziwa, nikasukumiwa niweze kunena kuhusu Roho wa Mungu na kuhusu kazi yenye Roho wa Mungu anafanya ndani ya mtu akiingia ndani yako. Na tutamani kuwa na Roho wa Mungu ndani yetu, sababu ni yeye atamulikia miguu yetu, sababu tunaambiwa ni taa ya kutumulikia miguu yetu. Kwa hivyo tukiwa na Roho wa Mungu tutaweza hata kuwa na dhamiri iliyo hai. Praise the name of the living God. Nataka tukaweze kujua the work of the Spirit inside us. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni gani? Kitu ya kwanza, he bring reconciliation ama justification, kuiguithanio na Ngai, ama empowerment in faith. Wakati Roho wa Mungu ameingia ndani yako, huwa anaongeza nguvu imani iliyo ndani yako. Wakati hatuna Roho wa Mungu, huwa tunakufa moyo haraka. Ninakumbuka siku moja, na ndiposa mnaonaga wakati ninaimba, ninaanza kucheka. Kuna kile kinanifanyaga nicheke. Nikikumbuka mahali Mungu amenitoa, kasafari yenye tumeenda na Mungu, ninafurahia tu, ninacheka. Ninasema, Ngai we mwega, Ngai we mũrata mwega, oh my Jesus. Na nikorwo nĩ tũramenyete Ngai ũcio tene. Lakini hatujachelewa, sababu tuliambia hata wale waliingia saa 3, hata wale waliingia saa 6, hata wale waliingia saa 9, walilipwa pamoja na wale walioingia saa 3. Kwa hivyo hatujachelewa. Kile tunafaa kujua ni njia za Mungu ambazo zitatuelekeza katika uzima wa milele. Praise the name of the living God. Ningetaka kujua tu kama kuna ambaye ameokoka ama ako kwa nyumba ya Mungu na sio kwa uzima wa milele, ambaye anatumainia siku moja atafika katika mji huo. Kwa sababu haya yote tunatilia maanani kwa sababu ya uzima. Sababu tunaambiwa hapa duniani ni mara 100 na kule mbinguni ni uzima wa milele na milele. Kwa hivyo nitutie maanani. Kwanza ni kutenda yale maandiko yanasema, ni kutenda sheria za Mungu, ni kutia maanani, sababu tumeambiwa we seek first the Lord and the kingdom of heaven and others shall follow. Kwa hivyo we have to seek the Spirit of God to be inside us. Ndiposa yale mambo tunataka katika maisha si yote tunahitaji iliyo ya muhimu kwetu. Kwa sababu tunaweza kuwa tunahitaji haya na maandiko ya Mungu yanasema mawazo yetu na mawazo ya Mungu imetofautiana kama mbingu na nchi. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunawazia ama tunajipangia kitu ili hali Mungu hakuwa anatarajia hiyo kitu iwe kwetu. Na ndiposa wakati mwingine nawaambia kuna maombi ingine tunaomba ambayo yeye Mungu akiangalia anaona huyu anaombea hii kitu na mimi nataka kumpea kitu kubwa, huyu anaombea haya mambo, huyu anaomba akuwe na hii gift na mimi nataka kumpea hii gift. Mapenzi ya Mungu na yatimie. Roho wa Mungu akiwa ndani huwa atatimiza yale anaona yanafaa ndani yetu. Sio sisi tutakuwa tukijiendesha. We are not the one who will drive ourselves. We shall not take control of ourselves. Sababu moyo ama mwili ukichukua control utatuelekeza kwa kifo, to premature death. Praise the name of the living God. When the Spirit of God will take control in you, you shall be free from the law of death. Utakuwa huru kwa sheria za kifo and the law of flesh, kwa sababu mwili hutuonyesha kuelekea kwa watu vile watasema kama nitakaa kwa njia za utakatifu, nikikosa kushiriki na wao yale maneno yanayofanywa, nikikosa kujiingisha kwa madhabahu yale wanataka nijiingishe. Kwa hivyo mwili tu utakuonyesha kwa nini hauna marafiki, kwa nini hutaki kuwa na marafiki. Lakini Roho wa Mungu akiingia ndani yako, hata hutataka marafiki, hutataka Yesu tu atawale juu ya maisha yako. Because the flesh leads you to death. When you are obeying the flesh, your conscience will be asleep. Dhamiri yako italala. And it is the one of the most organ that sense danger. Dhamiri yako ndio inafaa kuwa ina sense wakati kuna hatari, wakati kuna mambo mazuri yanakuja, na wakati Mungu anakuja kufulfill his promise in your life. Sababu wakati mwingi tunaomba na Mungu anatuambia nitatenda haya, lakini sisi hatuna ule moyo wa kuvumilia na kugojea. Kwa hivyo dhamiri, Roho wa Mungu akiwa ndani yako, wakati mambo mazuri yanakuja, mimi kama mimi mwenyewe huwa ninajua wakati huu mambo mazuri inakuja. Dhamiri yangu wakati kuna mabaya ina sense, wakati kuna pressure, furaha tu nina sense. Kwa hivyo Roho wa Mungu akiwa ndani yako ataleta uhusiano mzuri, ataleta empowerment ama power. Utakuwa wa kuongezwa imani, hutakuwa wa kutingika na tumambo ama tumajaribu kidogo kidogo. When you are united with Christ, Christ is in you and you in Christ. Sababu ni neno la Mungu linasema, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, na kile mtakachoomba nitaweza kuwapa, kwa sababu Mungu ni roho. Na ndiposa tunaona hata wakati alileta mwanawe alisema nimemleta in form of human being. Kwa nini? Sababu yeye ni roho. Na ndiposa tutaweza kuona Yesu akiwa ndani yetu ataanza kumanifest, kwa sababu kuna maneno tutakuwa tukiongea wakati Roho wa Mungu ataingia ndani yetu. Hatutaongea maneno ya kushindwa kila saa, hatutaongea Kila saa, sababu neno la Mungu linasema na tusahau na ya kale, kwa sababu Mungu anakuja kutenda mambo mapya in Isaia. Roho wa Mungu akiingia ndani yetu, tukitafuta Romans 8:10, Roho wa Mungu akiingia ndani yetu ataweza kufanya yale yaliyo ya kale tuyasahau. Kushindwa tulishindwa tusahau, tuone ushindi wa Bwana, tuone neema ya Bwana, tuone ukuu wa Bwana katika jina la Yesu. Romans 8:10. Oh Jesus. Romans 8:10. Angĩkorwo Kristo atũũraga thĩinĩ wanyu, maroho manyu me muoyo, nĩ tondũ nĩ mũiguithanĩtio na Ngai, ona gũtuĩka mĩĩrĩ yanyu nĩ ĩrĩkua nĩ ũndũ wa mehia. Kwa hivyo kama Kristo ako ndani yetu, our conscience, dhamiri, kwa sababu Yesu ni roho. Yesu anaweza tembea katika haya madhabahu, usikie tu kuna uwepo, usikie tu kuna that peace, lakini huwezi ukamuona na macho. Kwa hivyo ni roho, na kama ako ndani yetu, our conscience, dhamiri yetu itakuwa hai. The Spirit of God is not tangible or visible. And when it gets into us, it will raise, it will empower faith. And because Jesus is faith himself, Jesu we mwene niwe wĩtĩkio. And he can't deny himself. So when you have faith in him, his spirit gets inside you and create the room to demonstrate the power of the word of God. Roho wa Mungu ama Yesu, Yesu ni roho. Naye Yesu huyo roho ni imani. Sababu ni neno la Mungu linasema ati Yesu niwe wĩtĩkio. Na ndangĩĩkana. Nĩ maandĩko ma Ngai maugaga atĩ ndarĩ hĩndĩ agekana. Ona mũngĩkaga kũmwĩtĩkia, we ndagekana. Tondũ nĩ ũĩ ũrĩa auga nĩ ahingagia. Nĩ ũĩ ũrĩa eranĩra. Kwa sababu sisi tukiambiwa nitakutendea hii ama nitakufanyia hii, huwa tunataka kufuata na kujua utafanya lini, unafanya na njia gani, utapitia njia gani ukikuja. Hapana, yeye mwenyewe anataka tuwe na imani ndani yake, sababu hawezi kujikana. Akisema atatenda, atatenda. Akisema atafanya, atafanya. Oh my Father, the Lord does not discriminate, but to all that believe in him, he will put no difference in realizing his grace, because our sin will reduce the glory of God in us. Dhambi zetu. Yesu hawezi akatutenga. Sisi dhambi zetu ndio inatufanya Yesu atutenge. Kwa hivyo wakati tutatoka kwa dhambi na Roho wa Mungu aingie ndani yetu, tutakuwa na uhusiano mzuri naye. Na wakati tutaweza kujua, wakati Roho wa Mungu ataingia ndani yetu, the glory of God will come. Because the word of God says, when we praise him, he will release the glory. Na wakati glory ya Mungu itakuja, itabadilisha hali ya kila mmoja. Mwenendo ũrĩa tũrarĩ naguo wa mũtũrĩre ũcio wa kabere rĩrĩa tũtaramenyete Ngai. Kuna ule wakati tulikuwa mambo tunayashika kwa moyo. Kuna ule wakati tulikuwa hatukuwa na moyo wa kusamehe. Kuna ule wakati hatukuwa na moyo wa kurekia maũndũ. Tutũraga ngoro citũ inyitĩte maũndũ. Tutũraga ngoro citũ inyitĩte ariũ na aarĩ a maitũ, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Lakini wakati Roho wa Mungu ataingia ndani yako, ataweza kupeleleza, ataweza kutoa uchafu wote, na ataweza kukufanya upya na kufanya mmoja wa wale watakaoingia. Romans 3:22-24. Romans 3:22 to 24. Nitasoma tu na hii lugha yetu. Ngai arehaga ũiguano gatagatĩ gake na andũ na ũndũ wao gwĩtĩkia Jesu Kristo. Ekaga ũguo arĩa othe metĩkĩtie Kristo nĩ amu ndathutũkanagia. Nĩ ũndũ andũ othe nĩmehĩtie na makanyihĩrwo nĩ riri wa Ngai. No rĩrĩ, no nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa wega wa Ngai, othe nĩmaiguithanĩtio nake na ũndũ wa Kristo Jesu, ũrĩa ũmakũũrĩte. Kwa hivyo tukifanya dhambi ndio itafanya neema ya Mungu ipungue ndani yetu. Na ndiposa tunaambiwa Mungu huleta uhusiano mwema katikati yetu na Kristo. Huwa anafanya hivyo kwa sababu tuko na imani na Yesu, tumemwamini Yesu. Kwa hivyo tukiamini, tukiwa na Roho wa Bwana ndani yetu, imani itaongezeka. Kile kitu tutakuwa tukiomba, huwa tutaomba tukiwa na imani. Tutaomba tukijua ni lazima itatendeka. Tutaomba tukijua ya kwamba Mungu wetu ako na masikio anasikia. Kuna wakati mwingine, wakati nilikuwa nimeokoka tu, sababu nilikuwa nimeokoka, lakini sikuwa nimekombolewa. Nilikuwa naomba nikiona kitu haijatimia, ninaanza kukosoa Mungu, ninaanza kumtetesha Mungu. Lakini wakati huu Roho wa Mungu ako ndani yangu, huwa nina imani, akiniambia nitatenda, najua ni Baba, ni lazima atatenda. Ya pili, when the Spirit of God gets inside you, it shall condemn the control of the flesh. Wakati shetani ama mwili, sababu mwili hujaribiwa sana na shetani, lakini Roho wa Mungu akiingia ndani yetu huwa utaweza kucontrol. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unaambiwa na tuhongane hapa, ndivyo hivi ifanyike hivi, na tufanye hivi, ndivyo hivi ifanyike, lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yako ataweza kukwambia na hii haifai, hatufai kufanya hii, hatufai kuenda na hii njia, hatufai kuongea haya. Roho wa Mungu ataweza kucontrol mind yako. Wacha tu tusome katika Romans 8:8. Tusikie. Oh Jesus. Romans 8:8. Arĩa mathĩkagĩra mĩĩrĩ yao matingĩhota gũkenia Ngai. Turudi Romans 3:28. 3:28 tusikie nayo inasema aje. Inasema ya kwamba nĩ ũndũ nĩtũmenyete atĩ mũndũ aiguithanagio na Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia gwiki. Kuwa tu na imani. Na tumesikia imani ni Yesu, naye Yesu ni Roho. Kwa hivyo ukiwa na Yesu, Roho wake, ukiwa na Yesu, imani itaingia ndani yako. Na ukiwa na hiyo imani utaweza kuwa na uhusiano mwema na Mungu, kwa sababu utakuwa ukiamini nikifanya hivi, no ti na ũndũ wa gwĩtĩkia ũrĩa watho ugĩte. Praise the name of the living God. Tutaenda katika Hebrews 11 verse 6. Hebrews, Ahibirania 11 kwambia 6. Inasema gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkenia Ngai atarĩ na wĩtĩkio. Amu mũndũ o wothe agĩũka harĩ Ngai no mũhaka akorwo etĩkĩtie atĩ kwĩ Ngai na Ngai ũcio nĩaheaga andũ arĩa mamũcaragia iheo. Kwa hivyo Roho wa Mungu akiingia ndani yetu, sababu tulikuwa tunataka kujua Roho wa Mungu akiingia ndani yetu kazi yake ni gani? Ni kutuongezea imani. Na ukitaka kujua Yesu ako ndani yako ama uko na Roho, ni kuwa uko na imani wakati unaomba. Hata kwa yale maneno unanena uko na imani. Hata wakati unakuta mgonjwa umwambie Mungu atakuponya, ile maneno utanena iko na imani ndani yake. Utajua ni kweli Yesu ako ndani yangu. Kama hatuna imani, hatuwezi tukamfurahisha Mungu. Ni kama vile tu mwanao ama mtoto wako, unaweza tu kumwambia nitakupea hiki, nitakugawia hiki, lakini kwa sababu huyo mtoto hana imani na wewe, wakati atakuuliza na nĩ mami kana baba nĩ ũkanengera kina na nĩma nĩ ũkahe. Hata wewe ukiwa mzazi, kuna wakati mwingine unaweza uliza huyo mtoto ngũrerete ngagũkinyia hau, no kĩratũ itangĩhota gũkũgũrĩra, no ibuku itangĩhota gũkũgũrĩra, no kĩna ũtangĩtĩkia no ngwĩkĩre. Kwa hivyo ni vile Mungu anatuambia, anatuangalia, anaona nimekuumba nikakufikisha hapo. Haya maombi tu ndio ninaweza shindwa kuomba, kukutimizia ama kukujibu. Kwa hivyo ni lazima tukitaka kujua Ako ndani yetu, huyu aliye Roho. Na ndiposa tunaona Mungu ni Baba na kuna Mwana na kuna Roho, lakini tukiingia katika spiritual realm, hao ni roho, na ndiposa wanakuwa kitu kimoja kama hatujawahi elewa. Kwa hivyo Roho akiingia ndani yako, kazi yenye atafanya ni kuongeza imani ndani yako, ni kuweza kutengeneza uhusiano, ni kuweza kuwezesha mwili ukawa commanded ama condemned. Kwa hivyo atakuwa akicondemn yale mambo yanakuja kutokana na mawazo ya kimwanadamu. Kwa hivyo atakuwa akikuonyesha hii ndio njia, atakuwa akikuelekeza hii ndio njia. Ya tatu tumeambiwa it will free you from the law of sin and death. Kwa hivyo kuna sheria zingine zenye zilikuwa za wakati ule, na ndiposa maandiko imesema ati arĩa matũraga watho-inĩ ũrĩa tiga commandment, watho ũrĩa warĩ wa Musa, matũraga rungu rwa watho, arĩa matũraga matamenyaga Jesu nĩokire, thakame yake nĩyaitirwo na ĩgĩtuĩka igongona rĩmwe na itheru rĩa gũtũkũra kuma watho-inĩ ũrĩa waugaga no nginya ũrute ndegwa, no nginya ũrute kĩna, no nginya wehia ũtware ndegwa. Rĩrĩa Kristo okire augire gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩgaitĩka, ndagacoka mũtharaba-inĩ. Angĩkorwo nĩ wahonokire na nĩ wamenyire ma, wĩ mũtuĩre gũkĩra ũrĩa ũtarĩ wamenya. Ũrĩa ũtarĩ wamenya ma ndatuĩrĩirwo ta ũrĩa ũtuĩrĩirwo, atĩ nĩ gũgakinya handũ andũ macokerere kũrutaga magongona marĩa marutagwo ma gũita thakame. Lakini maandiko inatuambia wale walio katika hiyo hali ya kutoa hizo dhabihu, neno la Mungu linatuambia bado wako katika zile sheria za kitambo, na meigĩrĩire watho wa gũtũra matũrage rungu rwa watho. No Kristo rĩrĩa okire nĩ atweheririe rungu rwa watho, nĩ tondũ thamiri citũ nĩ irĩmenyaga tũkĩhia. Nĩ arĩtũmaga ona tũnua twitũ tũgĩthiĩ kwaria maheni, ũkaigua na haha nĩ ndĩraigua nĩ ndĩraria maheni. Nĩ arĩtũmaga rĩrĩa ngoro citũ ciakorwo na mĩrigo, akeheria mĩrigo ĩyo. Rĩrĩa twathiĩ tũkũgĩa marakara, kiugo kĩa Ngai gĩgoka gĩgatwĩra tũtikanahiũhe nĩ kũrakara, gĩgatwĩra tũtikanahiũhe gũtuanĩra cira, nĩ tondũ mũtuanĩri cira ũtarĩ kĩhoto agatuĩrwo cira ũtarĩ kĩhoto. Kwa hivyo Roho wa Mungu akiingia ndani yako, hutakuwa mtu wa kuangalia the negative side, but utakuwa mtu wa kuangalia the positive side. Kwa sababu kuna wakati tunaangaliaga the negative side, hatuangalii mema yale Mungu ametutendea. Hatuangalii hata kwa wale watu tuko nao uhusiano nao, hatuangalii mema, tunatafutaga tu kaubaya tu kale tutaweza kuona. Lakini wakati Roho wa Mungu ataingia ndani yetu, ataondoa hizo sheria za kifo, sheria za kufa, zile zilikuwa zimetufunga. Kuna mambo ingine tunajipata tunaingishagwa, na ndiposa tunaambiwa ati tuyeheranagie nginya na maruga mangĩ, tuyeheranagie na magongona mangĩ. Roho wa Ngai agĩa thĩinĩ witũ, kũrĩ maruga tũrĩthiaga na tũtirĩrĩaga, kũrĩ magongona tũrĩtagwo na tũtirĩthiaga, nĩ tondũ Roho wa Ngai nĩwe ũrĩtũkanagia, nĩwe ũrĩtwĩraga ũgũthiĩ ũũ, ũgũthiĩ ũtware ndũmĩrĩri ĩno, na ndũgũthiĩ kũrĩa, na ndũgũthiĩ kũnyua, na ndũkũrara, na ndũgũcokera njĩra ĩrĩa ũgũthiĩrĩire. Sababu wakati mwili itaanza kutukomanda, tutakuta tunafinyiliwa na wale manabii wa kale, manabii wa anabii arĩa metagwo anabii akũrũ. Nĩ maandĩko maugaga atĩ nake mũnabii mũkũrũ nĩ ahĩtithirie mũnabii mũnini, nĩ tondũ amwĩrire nderwo nĩ Ngai atĩ ũke ũrĩe, ũke ũnyue, njoke ngũharĩrĩrie mbarathi ĩgũtware. Lakini hiyo ndio ilikuwa mwisho. Wakati Roho wa Mungu ataingia ndani yetu, tutikarora no ũcio wĩ mbere, no tukarora no ũcio wĩ igũrũ, igũrũ rĩa mahinya, igũrũ rĩa maroho, igũrũ rĩa mawatho. Praise the name of the living God. Oh my Jesus. Katika Romans 8 verse 2. Oh Jesus.
Romans 8 verse 2. Nĩ ũndũ rĩ, watho wa Roho ũrĩa ũtũmaga tũtũũre muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũnjohorete kuma watho-inĩ wa mehia na gĩkuũ. Kwa hivyo itatufungua. Unajua kuna watu wanafanya dhambi, lakini mtu anasema ati nikienda kutubu Mungu atanisamehea. Kuna mwingine anasema hutu ni tudogo tu. Kama Abrahamu aliweza kudanganya na akasema Sarai si mke wake, si hutu ni tudogo tu twa kujiepushanisha. Lakini Roho wa Mungu atakubali ufanye kama Mikali wa Imla. Wakati manabii 400 walienda kwa Ahabu, wakasema ya kwamba Ahabu, ukienda utapigana vita. Zedekia akamwambia hata nimekuundia the horns, pembe ambazo utafanyia hao hivi, utawararua hivi na hivi. Lakini Mikaya alikuwa amesimama peke yake akiwa nabii. Na wakati Roho wa Mungu alikuwa juu yake, alisema nitasema kama vile Mungu anavyosema. Ukienda kwa hiyo vita hautarudi. Ni afadhali tusimame na Mungu. Ni afadhali tukubali Roho wa Mungu awe ndani yetu. Tusisikie yale yanasemwa na wanadamu. Tusisikie yale yanafanywa ama tuone yale yanafanywa, tufuate yale yanafanywa. Tusitake kuwa sana marafiki na malimwengu. Tutake kuwa rafiki na Roho wa Bwana. Tukiteremka hiyo 5, hiyo tu 8 verse 5 inasema ya kwamba nĩ ũndũ rĩ, arĩa mathagwo nĩ mwĩrĩ meciragia o ũhoro wa mwĩrĩ, na arĩa mathagwo nĩ roho meciragia o maũndũ ma roho. 6 inasema gwathwo nĩ mwĩrĩ kũrehaga gĩkuũ, no gwathwo nĩ roho kũrehaga muoyo na thayũ. Kwa sababu wakati mwili itaanza kukutawala, huwa itakuonyesha nafaa nifanye hii biashara, nafaa niende hivi. Na wakati huo, kwa sababu hujaingisha Mungu, you have not acknowledged God in whatever you are doing. Hujamwambia Mungu na haya ndio ninataka kufanya, nataka kuhamia hapa, nataka kwenda hivi. Hii ni mapenzi yako Mungu ama si mapenzi yako? Sababu tukifanya mapenzi yetu huwa tutajipata tumeingia katika kifo. Sababu mwili utatuonyesha tu mali za dunia. Na ukitaka kuona mali za dunia, kuna wakati mwingine hata tutatenga Mungu. Na yeye anasema kwanza tutafute ufalme, nayo haya mengine, sababu ni yeye anajua ninahitaji nini. Ni yeye anajua kwa maisha yangu mpaka mwisho. Anasema ameandika miaka yetu kwa mkono wake. Kwa hivyo anajua wakati tu tunafanya, niseme tu nijitumie, wakati ninafanya upuzi tu, anaangalia anaona umebakisha miaka ngapi, na bado ni upuzi tu unafanya. Najaribu kukwambia kuja unifanyie kazi, bado unafanya, uko katika hali ya kujitafutia. Na yeye mwenyewe huwa anajua. Ni kama vile tu mzazi anavyozaa mtoto na anajua vile anataka kumlea na anataka vile mtoto akikomaa. Kuna mahali mzazi anajua huyu mwana angĩgakinyia mĩaka ĩno nĩho ngamũrekereria nĩgetha athiĩ akeyethere. Hata Mungu anajua tu ninakulea hata kipindi kwa kipindi hiki. Ndivyo ukifika hapa nĩ ũgakorwo ũhotete kũrĩa irio nyũmũ, tondũ tũrerwo tũtige gũtuĩka ta tũkenge tũtũragio nĩ iria, tũtuĩke andũ mararĩa irio nyũmũ, tũgimare kiroho. Kwa hivyo wakati tutakuwa tumekomaa kiroho, hatutakuwa tunangojea kwa mwanadamu, tutakuwa tunangojea vile Roho wa Mungu atakuwa akituelekeza. Tutakuwa tunangojea Roho wa Mungu akikwambia fanya hivi, hata kama kuna mkuu gani ama mkubwa gani ama nani, utafanya kulingana na vile Roho wa Mungu atasema. Kwa sababu tuliona wakati mmoja Balaamu akiambiwa na Balaki, uende ukanilaanie Waisraeli. Lakini ikafika mahali akasema vile Mungu ataniambia ndivyo nitasema. Akamwambia kuja katika huu mlima, akamtumania hata zawadi, akamwambia nimekutumania hizo zawadi ndivyo uweze kunilaania hao Waisraeli. Ikafika wakati, hata wakati ule Roho wa Mungu, malaika akatumwa akawa mbele ya Balaamu. Punda akakataa kwenda, kwa sababu wakati alikuwa anataka kufanya matendo ya mwili, Oh my God. Tuombe tu roho wa kuweza kuzuilika katika uovu, kuzuilika katika kifo, sababu tumeona mwili ukituongoza utatuelekeza kwa kifo. Na ya nne nayo, it will make you the friend of God. Wakati roho wa Mungu ataingia ndani yako, atakufanya rafiki wa Mungu, sababu hutakuwa unatenda kulingana na mwili. Wakati kuna mahali neno la Mungu linasema wakati utakuwa ukitawalwa na mwili utakuwa adui ya Mungu, kwa sababu mwili hauwezi kukubali ukaweze kumheshimu ama kumtii Mungu. Mwili itakuonyesha hapana, sababu nimesikia nimechoka, nitaenda Sunday hiyo ingine. Sababu hata hiyo maombi nilikuwa ninaona haina impact, tuliomba na sikuona impact. Kwa nini niende maombi ya hiyo siku? Wacha tu kwanza nimalizie, nifuafue ama nifanye ama niende tu biashara ama niende tu kibarua. Roho wa Mungu akiingia ndani yako ataweza kukutawala na njia ya kukuonyesha no ndiroka, mwathani no aroka, kuwa na kuvumilia. Hiyo Romans 8 itatuonyesha 8:7. Mũndũ ũrĩa wathagwo nĩ mwĩrĩ arĩ ũthũ na Ngai, tondũ ndathĩkagĩra watho wa Ngai, ona ndangĩhota kũwathĩkĩra. Nayo 9 inasema no inyuĩ mũtiathagwo nĩ mĩĩrĩ yanyu, mwathagwo nĩ Roho. Angĩkorwo ti itherũ Roho wa Ngai atũũraga thĩinĩ wanyu, ũrĩa wothe ũtarĩ na Roho wa Kristo ũcio ti wake. Kwa hivyo umekuwa adui yake, amekutenga. Na ndiposa unakutaka mambo ingine. Kuna wakati inafika ukipata mambo tu imetendeka. Na nikawaambia siku moja, kuna mchungaji mmoja alikuwa anasema akakutana tu na kakijana, lakini aliangalia tu akanika kijana kananiambia nini, na sababu ya vile alikuwa anaangalia huyu kwa vile kulingana na dini yake, akamwambia 2 weeks coming utashikwa na stroke na uombe Mungu sana. Malaika anaweza tumwa, atumwe tu akiwa kakijana. Malaika anaweza tumwa kwa njia yoyote, atumwe akiwa mtu amerarukiwa, akuje kwa njia zako, kwa sababu Roho wa Mungu akiingia, hata kuna mitihani ingine tunafanyiwa, ndivyo tuweze kuonekana kama tunatawaliwa vizuri, tumemkubali atutawale. Roho wa Mungu anaweza akakwambia na huyu mtu amekuja kwa njia zako ama kwa laini yako sio mtu mzuri. Lakini kama hatuna Roho wa Mungu, tutakuwa tu tunaingia tu, tunajipata tu kwa njia ambazo si za Mungu, kwa sababu tutafuata tu mwili. Na wakati aliambiwa hivyo akasema he, sababu ni mchungaji wa kwetu, akasema bara ndacirutia gĩcagi cioka kũngora nginya taũni. Sababu huyo mtu alikuwa amemwambia alikuwa kama Joshua vile aliambiwa afunge. Sitataja zaidi ya hapo. Lakini wakati alienda after kukaakaa, sijui huyo kijana kama alikuwa malaika, akamwambia ujiombee sana. Kasema tumezoea, walianza kunipiga, lakini after kukaakaa ile stroke ikamshika. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunafaa after kugongwa na hiyo stroke aliombewa, lakini Mungu aliweza kumrudisha. He formed him again from that deformity. Wakati alirudi ndiye alikuwa anatoa ushuhuda. Akasema sisi wachungaji hatunaga ushuhuda, lakini leo niko na ushuhuda. Akasema hata ukiona mtu anakuambia jambo fulani, kabla hujafanya maamuzi yako, hata ukiona ni nani ameamuliwa, hata ukiona ni kakijana kana kuongelesha, hata ukiona ni chokora na kuongelesha ama mwenda wazimu. Sunday tulikuwa na mama hapa na kuna kitu aliniambia. Akaniambia wakati alikuwa Mungu alikuwa anamuita, alinenewa na mwenda wazimu mara mbili. Lakini nikawaambia yale mambo yalipitia. Kwa hivyo wakati Roho wa Mungu ataingia Hutaangalia ni nani anakuongelesha, sababu yule roho ataweza the gentleness of the spirit itakufanya tu utulie, usikie ni nini anasema. Na yule mwenda wazimu akaenda mara mbili in a different way. Siku ya kwanza akaenda akamkuta mahali alikuwa. Siku ya pili akashindwa, na si huyu ndiye yule tu tulikuwa naye Kawangware, si ndiye huyu tena? Praise the name of the living God. Ninajua kuna vile Roho wa Mungu akiingia ndani yetu hata atatubadilishia hali. Nginya muonere witũ nĩ ũgũcenjia, nginya mwĩcirĩrie witũ nĩ ũgũcenjia, sababu kuna mambo inakuja kwa maisha yako yakiwa negative, mambo mabaya yanakuja kwa njia zako, badala ya uone, sababu anasema ndĩgocithagĩria ũru-inĩ na ngegocithĩria wega-inĩ. Maũndũ moru moke mũtũrĩre-inĩ waku, ũkinye handũ ũnyararwo, ũkinye handũ ũnyũrũrio, no nĩ Ngai witũ ũrenda kũhetũkĩra ũru ũcio. Sababu hata Yosefu aliambia ndugu zake ati mwekire ũru, no kũgerera ũru ũcio Ngai agĩũka. Wakati walikuwa wanataka kumuua, wakati walikuwa wanataka wakamuuza, lakini aliwaambia wakati walienda kunyenyekea kwake, akawaambia mwanjĩkaga ũru, no kũhetũkĩra ũru ũcio Ngai akĩũgarũra ũgatuĩka wega ũmũteithie. Kwa hivyo kuna mambo inakuja kwa maisha yetu, tusikuwe tunaona tu shetani, tusikuwe tunaona tu kushindwa, sababu wakati mwingi tukiona shetani twambagia kwambararia ngoma, tukona ũrĩa ngoma ĩkĩte, ũrĩa ngoma aharaganirie, lakini Mungu hupitia kwa huo uovu ndivyo aweze kujisifisha, ndivyo roho wake aweze kuonekana vile anatawala na vile anafanyia watu wake. Ya tano, it will give you life. Even after death you will live. Roho wa Ngai agũtwarana nawe nginya wekĩrwo mbĩrĩra-inĩ, mwĩrĩ wekĩrwo mbĩrĩra-inĩ, nĩ ũgatuĩka wa kwamũkĩra. Kwa hivyo wakati tutakubali Roho wa Mungu awe ndani yetu, atakuwa hatua kwa hatua akipelekana nasi. Romans 8:11 inasema ya kwamba angĩkorwo Roho wa Ngai ũrĩa wariũkirie Jesu akiuma kũrĩ akuũ atũraga thĩinĩ wanyu-rĩ, ũcio wariũkirie Kristo Jesu nĩakahe mĩĩrĩ ĩyo yanyu ĩkuaga muoyo nĩ ũndũ wa Roho ũcio wake ũtũraga thĩinĩ wanyu. Tukiteremka 13 inasema nĩ gũkorwo mwatũũra mwathagwo nĩ mwĩrĩ no mũgakua, no mũngĩnina ciĩko cianyu cia mehia mũteithĩtio nĩ Roho nĩ mũgatũũra muoyo. Kwa hivyo Roho wa Mungu huwa anatusaidia kutengana na dhambi. Kwa hivyo kuna wakati utasikia umesukumiwa kwa dhambi, lakini unasikia Roho tu anakuambia kuna ile guiltiness huwa inabaki. Wakati tunatenda dhambi, kama hatuna Roho wa Mungu hatunaga guilt. Tutikoragwo tukirira, gutiri kaundu tuonaga tungirira. Ona rĩrĩa ũngĩarĩria mũndũ ũru, ona rĩrĩa ũngĩka ũru, nduonaga kaũndũ ũngĩrira. Na ndiposa kuna wakati mwingi nawaambia kile utakachopanda ndicho utakachovuna. Na maandiko ya Mungu inasema hakuna vile utapanda mti muovu uvune matunda mema. Sababu neno la Mungu linasema mti mwema hauwezi zaa matunda maovu, nao mti muovu hauwezi zaa matunda mema. Inaendelea na kutuambia mti ambao hauzai sina uweze kung'olewa, uweze kukaushwa, uweze kuchomwa. Kwa hivyo tukiwa na Roho wa Mungu tunaweza kuzaa, tunaweza kuzalika na hatutaweza kuangamia. Ya sita, he will call you his children. Roho wa Mungu akiingia ndani yako, sababu utatenda kulingana na vile maelekezo ya Roho. You will become a child of God, that you are owned. You will know that you are owned and you will be secured and your responsibility will be taken over as well. Mungu ndiye ataanza kushughulikia mambo yako. Wakati Roho wa Mungu ataingia ndani, atakufanya tu mtoto, akufanye tu mtoto wake vile nimekuambia. Hakuna vile mtoto wako anaweza hitaji kitu Akuulizage, na ni kweli utaniletea hiyo karamu uliniambia? Oh my Jesus. Na ni kweli utanifanyia vile uliniambia? So Roho wa Mungu akiingia ndani yetu ataweza tu kutufanya wana, sababu tutakuwa tukitii. Atatuongoza kutii sheria za Mungu, atatuongoza kuenda na hatua za Mungu. Kwa hivyo Romans 8:14 to 15 inasema arĩa othe matongoragio nĩ Roho wa Ngai nĩ ciana cia Ngai. Tondũ mũtiaheirwo roho wa kũmũtua ngombo mwĩtigagĩre, no mwaheirwo roho wa kũmũtua ciana cia Ngai. Hinya wa roho ũcio nĩguo tũhotithagia gũkaĩra Ngai tũkoiga our Father, Abba Father, Abba Father. Atĩ rĩrĩa twakaĩra Ngai, rĩrĩa twagĩa na roho wa Ngai thĩinĩ witũ, hinya ũcio wa roho nĩguo ũrĩtũtuaga ciana, nĩ tondũ nĩ tũrĩathĩkaga, nĩ tondũ nĩ tũrĩkaga mĩkĩre ĩrĩa ĩkenagia Ngai. Ni kama vile tu mzazi huzaa mtoto, anafurahi tu wakati mtoto anamtii, anamheshimu. Kwa hivyo hata vile Mungu ataingia, utakubali tu Mungu aingie ndani yako, sababu tu Mungu ni roho, atakuwa akikupeleka vile anataka. Na ndiposa hata wakati tunazaa, tunataka watoto waende kwa zile njia tunavyotaka. Ati nĩ ũrĩendaga mwana waku atuĩke wa kũrũmĩrĩra njĩra, tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga onia mwana waku njĩra ĩrĩa njega, ona angĩgakũra ndagatuĩka wa kũmĩtiga. Koguo rĩrĩa ũkamuonia njĩra, ũmuonagia wĩho na rĩrĩa ũtagakorwo ho, ndakanatuĩke wa gũkahũrwo na mahiga, ndakanatuĩke wa gũcinwo atĩ nĩ atuĩkire mũici. Because you want him or her to be with the good morals, akuwe akitembea na njia mzuri. So we have to kukubali tu Roho wa Mungu awe ndani yetu, ndivyo tuwe wana. Na wakati mwana analilia mzazi, wakati hata tulikuwa na watoto wadogo, tuseme hata wakati huu ukisikia tu mtoto analia nje, huwa unakimbia mbio ingine. Kwa hivyo hata wakati Roho wa Mungu atawa ndani yetu, atatufanya tu wana. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkayaga wamwĩta Abba Father, agatuĩka wa gũgũthikĩrĩria, agatuĩka wa gũgwĩtĩka. Saba, you shall hear the blessing. Igai rĩa irathimo. Hear the blessing. All the blessing of Christ we shall inherit together with Christ. Oh Jesus. Nĩ tũgatuĩka a kwĩgwatĩra irathimo cia Ngai. Roho wa Ngai aingĩra thĩinĩ witũ. Kuna maandiko tulisoma na nyinyi last Sunday but one. Tukasoma tukaweza kujua ati Ngai atũmaga andũ arĩa aganu macokanĩrĩrie indo ciao marare magĩthũkũma mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ cigakorwo cigĩirwo mũndũ ũrĩa mũthingu. Kwa hivyo watakuwa wakishughulika tu mchana na usiku, bado wanaenda, bado wanasanya, bado wanafanya. Tondu waikara wega, ugaikara wĩ mũthingu, wareka Roho wa Ngai agĩe thĩinĩ waku, ũgũkorwo wĩ mũthingu. Ihinda na mathaa rĩ, Ngai akinyanĩrie kĩrĩa akwĩrĩire. Lakini sisi ni watu wa kunung'unika. Tukiona yale tunataka hayajatimia, tunakuta tumenung'unika, ilhali hatujui Mungu ako kazini, macho yake anaona. Aratwĩrire agatũma acio aganu mahange mũthenya na ũtukũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa mũthingu. Indo icio maracokanĩrĩria cigakorwo cigĩirwo mũndũ ũrĩa mũthingu. Nawe haha nĩ ũremirwo nĩ gũthingata Roho wa Ngai agĩe thĩinĩ waku, nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe thĩinĩ waku, nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane nawe. Oh my Jesus, oh my Father, twagĩa na Roho wa Ngai nĩ tũkũhota kwĩgaĩra igai rĩa kĩrathimo. Nĩ tondũ kũgĩa na mĩgũnda, kũgĩa na ngari tikĩo kĩrathimo, no kũgĩa nacio wĩna Roho wa Ngai, kũgĩa nacio wĩ mũrathime nĩ Roho wa Ngai, kĩu nĩkĩo gĩtũragia, nĩ tondũ ndũgakirakira wĩigue ta ũrĩa Ayubu aiguire. Ciana ciaku cikũinaga na rũthingo rwamomoka na ciakua, ndegwa ciaku ciuma mũgũnda na hĩndĩ ĩrĩa ikũrĩmaga. Oh my Jesus. Kwa hivyo wakati uko na baraka za Mungu ndũrĩiguaga itua nda.
Wakati umeweza kuwa na roho wa Mungu, atakuwa tu anaweka dhamiri na kwenda ũgwati, unaenda unaomba. Atakuwa antena yako ameifungua. Nĩ ũrĩiguagĩra rĩrĩa kwĩna ũgwati, nĩ ũrĩiguagĩra rĩrĩa kwĩna ũũru, nĩ ũrĩiguagĩra tigana njĩra ĩno, sababu ni neno la Mungu linasema katika Psalms I think 135 ati roho wake nĩ arĩtũmũrĩkagĩra, nĩ arĩmũrĩkagĩra magũrũ maitũ nĩgetha tũtikae kũgera njĩra ya rĩũrĩro, njĩra ya ithirĩro. Kwa hivyo tutaweza kumiliki baraka za Mungu. In Romans 8:17, Romans 8:17 inasema tondu tukiri ciana ciake rĩ, tũrĩ agai a irathimo. Pale tumesikia wakati Roho wa Mungu atakuwa ndani yetu, tutakuwa watoto wake, tutakuwa tukimuita Abba Father. Kwa hivyo sasa, kwa sababu tumekuwa watoto wake, sababu Roho wake ameingia ndani yetu, amekuwa wa kutucontrol, amekuwa wa kutuonyesha njia, tutakuwa watu wa kupokea baraka. Tondu tukiri ciana ciake rĩ, tukiri agai a irathimo ciothe iria aigĩire andũ ake, na no tũkagaya hamwe na Kristo kĩrĩa Ngai atũire amũigĩire. Nĩ ũndũ angĩkorwo nĩ tũgũthĩnio hamwe na Kristo, nĩ tũkagaya riri wake onaguo. Oh Jesus. Angĩkorwo nĩ tũgũthĩnio, kuna yale tumeambiwa, ukiona unakataliwa, ukiona unadharauliwa, ukiona unachukiwa, angĩkorwo nĩ tũgũthĩnio, angĩkorwo nĩ tũkũmenwo, kama tutatengwa, kana nĩ ũkũnyũrũrio, kana nĩ ũkũnyararwo. Oh my Jesus. Angĩkorwo nĩ ũgũthĩnio hamwe na Kristo, ũmenye ona riri wake nĩ ũgakorwo hamwe naguo. Nĩ ũkagaya riri wa Ngai. Roho wa Ngai agĩa thĩinĩ waku, arĩkwerekagĩria na kũrĩa customer marĩ. Kũngĩona tiwe ũrĩthiaga kũmacaria, o nĩo marĩgũcaragia. Roho wa Ngai agĩa thĩinĩ waku, arĩa marathoma rĩrĩa igeranio ciroka, arĩkwerekagĩria subject-inĩ kana topic-inĩ ĩrĩa kĩgeranio kĩkagererio. Roho wa Ngai agĩa thĩinĩ wako. Kwa hivyo hata kwa baraka, kuna wakati utakuwa ukisikia wachana na hii. Nikawapea hadithi yangu kidogo wakati nilikuwa niingia kwa Bitcoin, wakati nilijikuta. Kwa hivyo Roho wa Mungu akiingia atakwambia wacha kuingia katika hii laini. Hii laini itakumalizia mambo yako. Unasikia kabisa hutaki hiyo laini. Kuna wakati tu utajikuta kuna group fulani hutaki kuhusiana nayo. Oh my God. Roho wa Mungu akiingia ndani yako. Na hii wacha tu niwaambie. Kuna kitu ninajua watu wanafikiria ati Roho wa Mungu ati ameingia ndani, wanafikiria tu kwa mawazo yao. Wanafikiria ni wakati utaanza kunena na ndimi, hivyo ndivyo utakuwa Roho wa Mungu ameingia ndani yako. Rahasha. Ona ũngĩthioma, ona ũngĩkorwo nĩ waragĩria kĩrĩma ũgakĩra thenga ũrore harĩa, ona ũngĩkorwo nĩ ũkũrũkagia mĩtĩ ũkamĩra kũrũka na ũingĩre iria-inĩ, hiyo si roho. Ile mimi ninajua ni Roho wa Mungu ni wakati utakuwa na upendo ndani yako, ni wakati utapenda maadui zako, ni wakati utapenda wanyonge, ni wakati utapenda wale wamedharauliwa, ni wakati utapenda wale walikukosea, wale walikutendea uovu, wale wameishi kukunena, wale wameishi hata kukuhukumu vile ambavyo si hivyo. Wakati huo utajua Roho wa Mungu ameingia ndani yako. Na ndiposa mnaonaga tu nikiimba ninacheka, sababu kuna mambo Mungu aliniwezesha kuwa ninaondoa kwa moyo wangu. Nimekuwa mtu wa kusamehe, nimekuwa mtu wa kupenda, nimekuwa mtu wa kuondoa bitterness. Wakati huo ukinikosea nilikuwa naweka. Wakati nikisikia ukinenwa nitakuwa na kushika kulingana na vile watu wanasema. Sitakuwa kwanza nataka kuchunguza kama hivyo wamesema ndivyo ama sivyo. Lakini wakati Roho wa Mungu ataingia ndani yako, vile mtu atakuwa akinenwa, utakuwa ukitafuta vile utaweza kubadilisha hiyo hali ya ndani yake.
Kama ni watu wanatenda, utakuwa ukitamani tu mundu ucio acokerere Ngai, mundu ucio amenye Ngai. Angĩkorwo mũndũ ũcio arehia, oh Jesus, rĩngĩ akiugaga nĩ mũhonoku, unaambiwa fulani huwa anatenda dhambi, huwa anafanya hivi, wewe hutakuwa wa kuenda kuchochea. Ndiposa ujue Roho wa Mungu ameingia ndani, ugathiĩ na wendo nĩgetha ũhote kũmũcenjia aume ũũru-inĩ, aume mehia-inĩ, agarũrũkĩre Ngai. Kwa hivyo ukitaka kujua Roho wa Mungu ako ndani yako, ile kazi anafanya akiingia ndani yetu, huwa anatupa upendo. Na ndiposa nataka tuweze kuelewa katika 1 Corinthians 13:2. 1 Corinthians nikimalizia. 1 Corinthians 13:2. Ah, Jesus. Oh my Jesus. Ningĩ ingĩkorwo ndĩ na ũhoti wa ũrathi, ngamenyaga maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ, ngagĩa na ũũgĩ wothe, na ngakorwo ndĩ na wĩtĩkio wothe, nginya ngahota gũthamia irĩma, no ngorwo itarĩ na wendani, ndirĩ bata ona hanini. Kwa hivyo ona ngakorwo na wĩtĩkio wothe o ũrĩa ndĩmwĩrire, nĩgetha ũmenye roho wa Ngai na igongona rĩrĩa inene na kĩheo kĩrĩa kĩnene. Wagĩa na roho wa Ngai thĩinĩ waku, roho wa Ngai wagĩrĩire gwĩka atĩa? Kũrehe wendo. Koguo ingĩkorwo nĩ ndathaga, ingĩkorwo nĩ ndotaga rũcinĩ ngauga na ũrĩa ndarota, kwa sababu kuna watu wanaota na inatokea. Kuna wengine wanasikia wananenewa, kuna wengine wako na imani ati nikisimama hapa na ninataka kwenda mahali fulani, gari itakuja tu wakati nitafika, na inatendeka. Lakini kwa moyo wako hauna upendo, urerwo wĩ wa tũhũ, ndũrĩ na bata ona hanini. Na waga bata rĩ, wahota gũkorwo na matu-inĩ ndũgakinya. Kama uko na maana mbinguni utafika, kwa sababu Yesu alituonyesha vile upendo unafaa. Wakati mama aliletwa mbele zake, akaambiwa huyu mama amezini, lakini hawakuleta yule walizini naye. Yesu akaanza kuandika chini tu, akasema yule yeyote ambaye hajawahi tenda dhambi na akuwe wa kwanza kumgonga na mawe. Wakati alikuwa anainua uso tu, aliona hakuna mtu, labda walikuwa wameenda kutafuta mawe, sijui, lakini alijipata tu ni yeye na yule mama. Akamwambia umesamehewa dhambi, lakini usirudi kutenda dhambi. Umesamehewa wakati hukuwa unajua kutokuwa na upendo ni dhambi, lakini wakati huu nimekuambia ujue hautasamehewa tena. Yesu hataagikwa tena sababu yako. Ni maandiko inasema ati ndakaya gucokio, gutire mundu, gutire hindi ĩngĩ Yesu agacoka mũtharaba-inĩ. Ndagacoka nĩ ũndũ wakwa, ndagacoka nĩ ũndũ wa mehia makwa. Kwa hivyo ni lazima tuwe na upendo, tusikuwe tunadhani kudhiomaa tu ndio roho wa Mungu. Ah, la hasha. Tusidhani ile imani, si ni neno la Mungu linasema. Tusidhani ile imani ati unaombea mtu na anapona sababu uko na imani. Lakini ukimuombea tu, kuna mtu mwingine nilisikia akisema, na Mungu anisamehe sababu ninaongea kwa madhabahu na ninataka tu hii kitu tuishike, sio ati ninasema sababu ninasengenya huyo mtu, lakini nataka tuishike. Akaniambia kuna wakati niliombea mtu fulani na akapona, na badala ya kuja kushukuru kwa madhabahu, alienda kwa madhabahu ingine, sababu ndiyo madhabahu yenye iko na huyo mama, sababu ni mchungaji tu, aliongea tu na uchungu. Oh my Jesus, oh my Father, my God. Wakati ninaongea hayo, labda naweza kuwa sina upendo, naweza kuwa ninaweza ombea mtu na apone. Kwa hivyo kazi yangu ilikuwa niombe apone, huko kwingine niachane nayo, sababu nikifuatilia nitakuta ulimi wa laana umeanza kutokea, na huyo mtu utampata, utamweka kwa majuto. Kwa nini? Labda Mungu alikuwa amekuweka tu kwa mtihani, aone kama utajigamba, uone ni wewe umeponya. Na labda alikuwa anataka huyo apeleke hiyo sadaka ya shukurani, sababu labda ilikuwa kidogo, ndivyo akuletee ile mingi. Nasi tunaanza kutetesha, Ile kazi Mungu ninakufanyia, umeona nimekuwa nikijifunga sababu ya fulani, haya mambo ndio uliniitia. Kuwa na upendo. Hata ukitendewa uovu, wewe tenda mema. Hata ukitendewa uovu, penda mwenye kukutenda uovu. Malipo ni ya Mungu, yeye ndiye huwa atatulipishia. Kwa hivyo ukiona tu unadhioma, wacha tuone tu 1 Corinthians 14 verse 1. 14 verse 1 inasema ya kwamba, sababu tumesema ile gift kubwa sio hiyo ya uko na roho umedhioma. Roho akiingia ndani yako utaweza kupata gift ya love, nayo hiyo love uweze kuitumia vizuri. 1 Corinthians 14, rekei wendani ũtuĩke muoroto wanyu, na mwĩriragĩrie mũno iheo cia kĩroho, na makĩria kĩheo gĩa kũhunjia ũhoro wa Ngai. Kũhunjia ũhoro wa Ngai to kuoya microphone haha. Wakati unatembea, wakati uko kwa gari, kuna mtu mmoja ambaye ni shahidi wangu, tukitembea tu na yeye, tukute tu mtu kwa gari tu, kile kitu huwa kinaanza kutoka ndani yangu. Tukiweza kuongea tu na mtu, ni neno la Mungu. Kwa hivyo tutamani tu lile neno likuwe linashinda sana mwili, kwa sababu utaingia kwa gari na watu watakuwa tu wakiongea masiasa tu, watu watakuwa tu wakiongea ya dunia tu. Kwa nini usikubali na usitamani Roho wa Mungu akiingia ndani yako ukuwe tu unahubiri, una transform ile maneno na neno la Mungu? Ati ukiuma ngari-inĩ ĩyo. Tuliambiwa na mchungaji mmoja, wakati hakuwa na gari, alikuwa akiingia kwa gari, siku moja mtu mmoja akawakisha kasigara. Na wakati kitambo sigara zilikuwa zinaakishwa tu kwa gari. Wakati huyo mtu aliakisha kasigara, oh Jesus, yule mchungaji sijui kama ni kitu ama ni roho ilimshika ama ni nini, akasema oh haleluya kwa gari, na akaanza kuongea. Kwa hivyo hata sisi tutamani tu Roho wa Mungu akae ndani yetu, kwa sababu hatutakuwa tunaogopa ni nani yako kwa gari, ni nani yako hapa, ni nani ninayenenea, sababu neno la Mungu ni uhai. Tukienda 12 ndio nataka tumalizie nayo, 14:12. 14:12. Jesus, oh my God, oh Jesus. Romans 14:12, 1 Corinthians, sorry. 1 Corinthians 14:12. Ũguo noguo ona inyuĩ, tondũ nĩ mwĩriragĩria mũno kũgĩa na iheo cia roho-rĩ, no mũhaka mũcihũthagĩre nĩ ũndũ wa gwaka kanitha. Praise the name of the living God. Rĩrĩa wagĩa na thiomi, ũkahoya Ngai agũteithie gũtaũra, nĩgetha ndũgathiomage tu na thiomi icio itiraka kanitha. Rĩrĩa wagĩa na roho wa Ngai, twĩrwo twĩriragĩrie nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo nĩ wa gwaka kanitha. Kanitha to ĩno, kanitha ti ĩno, ici nĩ hema. Gwaka kanitha nĩ rĩrĩa ũrahunjĩria mũndũ ngoro yake ĩgakĩka, nĩ rĩrĩa ũraria kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũcio ararĩ nja wa kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũcio ataroĩ Ngai akamũmenya. Kũu nĩkuo gwaka kanitha. Koguo rĩrĩa werirĩria kũgĩa na iheo icio cia roho rĩ, kĩheo rĩngĩ gĩa kwendana rĩ, kĩheo rĩngĩ gĩa kũratha rĩ, kĩheo rĩngĩ gĩa kũhunjia kana gĩa all the gift of the Holy Spirit, citigakorwo nĩ cia kwĩguna we mwene. Nĩ tondũ wagĩa na roho wa Ngai thĩinĩ waku, nĩ ũrĩriragĩria ona ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ ahonoke. Na ti gwaka hema ĩno nĩ hema, lakini muoyo ũcio, ngoro ĩyo, nĩ ũramĩhe kiugo kĩa Ngai kĩngĩtũma atuĩke wa gwakĩka ndakanore, kĩngĩtũma atuĩke wa kũrũgama ndakanakue. Kwa hivyo wakati Roho wa Mungu ataingia ndani yetu, huwa atatufanya tutamani kuwa na vipawa, na hizi vipawa ni za kuonyeshana the demonstration of the word of God. Wakati utasema na maji ikatoka mahali hakukuwa na maji. Kuna rafiki yangu mmoja na atatutembelea siku moja, Aliniambia wakati aliitwa na Mungu, alianza kuomba na kisima ikatoka kwa nyumba. Ikatoka tu kwa nyumba. Na akasikia tu yale maji, sababu kuna mtu alikuwa amekuja kwa nyumba yake, alikuwa amesikia huyu mama ameanza kuombeana, hakuwa na mahali. Lakini vile aliitwa na Mungu, kisima tu ikatoka kwa nyumba. Oh Jesus. Hakuna njia Mungu hawezi pitia. Hakuna jambo Mungu hawezi fanya. Sababu alikuwa tu anataka ndivyo aweze kukuza kanisa. Wale watu, sababu ni watu wale wanatuita watu wa bara, lakini wewe yeye ni wa Mombasa. Wale watu labda kuna vile walikuwa wameamini. Wameamini labda majini, wameamini nini, wengine si wote, ni kusema ninasema. Lakini kuna vile waliona nguvu za Mungu zikiingia katika madhabahu, ndani ya mtu anafanyika madhabahu. Nayo yale madhabahu inakuwa ndani mahali huko. Inaanza ku demonstrate the power of God. Nguvu za Mungu zinaanza kuonekana. Na yule mama alikuwa mgonjwa, ile maji ikatoka. Sababu ni kinonda haikuwa inapona. Akampanguza hiyo kinonda na hayo maji, na kinonda ikaanza kukauka. Kinonda ikaweza kupona. So kuna kitu ninataka tuweze kujua. Wakati Roho wa Mungu ataingia ndani yako, hutakuwa ukifanya jambo katika direction moja, ama hautakuwa unafanya jinsi mazoea, hali ya mazoea. Kwa sababu tuliona Yesu alikuwa roho, lakini alikuwa mwili, alikuja in form of body, in form of flesh, na akakuwa roho. Na yale tumeona Yesu alifanya, hakuponyana kwa njia moja. Ati tuseme tukitumia anointing ni anointing, mambo yote itakuwa ikifanywa na anointing. Hata unaambia mtu akule kadogo, akunywe kadogo, afanye nini? Hapana. Yesu tunaona kuna wakati alikuwa anatumia mate, anafungua macho. Kuna wakati alikuwa anaitisha hizi the jugs, the mugs, ndivyo aweze kuwekewa maji, ndivyo aweze kutengeneza divai. Kwa hivyo hatutafanya Roho wa Mungu akiingia, na ndiposa tunaambiwa Mungu wetu vitu zake za vita, weapons, hatumiagi weapons moja. Kuna vile tunaweza kuwa tukitumika na Mungu, hatutakuwa tukitumika na njia ya maji, ati tunasema ni maji na chumvi, ni maji na chumvi, ni kitambaa na nini. Hapana. Roho wa Mungu akiingia, inadipendi na wakati huo ni wakati mgani. Sababu wakati Roho wa Mungu ako ndani ya mtu, ataenda aambie Nehemia, ni Nehemia ama ni nani aliambiwa aende aoge kwa mto mara 7? Naaman. Ataenda amwambie, mwambie, sababu tunaambiwa ati namo maũndũ ma roho monagwo nĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa magũthira. Kwa hivyo atamwambia enda ukaoge kwa mto mara 7. Ataangalia hii mto na venye ni chafu na venye ni kidogo, na kwetu kuna mito mikubwa. Oh my Jesus, kwa nini niende nikaogee kwa haya maji? Ati utumbukie mara 7. Oh Jesus. Roho wa Mungu akiingia hatapitia njia moja, sababu neno la Mungu linatuambia ati Ngai agĩũka kũrathima, Ngai agĩũka gũcenjia, Ngai agĩũka kũreke tũmũmenye, demonstration of his power. Sababu kuna wakati mmoja, wakati anataka kudemonstrate his power, oh Jesus, huwa atatumia hata ndege, atatumia hata jiwa ikuwe ikituletea ripoti bila kuelewa. Sababu tunaona jiwa inatumika, inaenda kuangalia kama mvua iliisha. Kwa hivyo hata wakati huu, sababu neno la Mungu linasema Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele. Hata wakati wa uzao wetu, Mungu tu atatumia njia zake. Hata wakati huu tutumaini na tutamani kuwa na Roho wa Mungu ndani yetu. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, no rĩkwenda njuge nĩnguga, no rĩkwenda njĩke nĩngwĩka, tondũ Ngai nĩwe mũnyamũri. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, No kwenda njuge nĩnguga, no kwenda njĩke nĩngwĩka, tondũ Ngai nĩ mũri hihi